Nyota iliwaleta mamajusi kutoka mashariki kumwona Masia. Sio watu wote wa mashariki walimuona, bali ni wale waliochaguliwa. Wengine hawakufika, na hii inaonyesha tofauti kati ya kumjua na kumkubali. Kumjua Masia maana yake ni kutafuta habari zake, lakini kumkubali maana yake ni kumwamini. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kujua na kuamini. Leo tarehe 6 Januari, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Melkiori, Gaspari na Baltazari. Tarehe 6 Januari ya kila mwaka kanisa linaazimisha sherehe ya Epifania, yaani tokeo la Bwana. Neno Epifania maana yake ni kujionyesha, kujitambulisha au kuonekana mtu au kwa kitu au tukio ambalo hapo awali lilifichika au kutokujulikana. Kwa upande wetu, aliyekuwa hajulikani mpaka sasa na ambaye anajiona kwetu ni mwana wa Mungu aliyejifanya mwanadamu. Siku ya Epifania, Wakristo wanamsifu Mungu kwa sababu kwa upendo wake usio na kifani amemtoa mwanaye ajionyeshe na kujidhihirisha kwetu kama Mungu na Mwokozi wetu. Mwana wa Mungu alijidhihirisha kwa mwanadamu mara ya kwanza kwa kuzaliwa huko Bethlehemu kupitia Maria na Yosefu. Kisha Yesu alijitambulisha kwa wanadamu akiwaongoza wachungaji waliotambua na kukiri kwamba yeye ni Mwokozi wa wanadamu. Tatu, akajijulisha kwa mamajusi walipomjia, wakarudi nyumbani wameshawishika kwamba mtoto aliyezaliwa horini alikuwa wa pekee, kwani walimtambua kama mkombozi wao binafsi na mkombozi na mwokozi wa ulimwengu. Mamajusi walikuwa wataalamu wa nyota kutoka nchi za mashariki. Walichunguza nyota na kutabiri mambo yatakayotokea. Mmoja aliitwa Melkiori na alitoka Uturuki, Ulaya. Mwingine aliitwa Gaspari, alitoka Mongolia, Asia. Na mwingine aliitwa Baltazari, yeye alitokea Ethiopia, Afrika. Hawa waliona nyota ya ajabu iliyoashiria kuwa kuna mtu mashuhuri au mfalme aliyezaliwa, lakini hawakujua ni wapi alikozaliwa. Kila mmoja alitoka katika nchi yake akiongozwa na nyota. Mamajusi hawa hawakufahamiana, walikutana njiani wakafuatana kumtafuta mfalme aliyezaliwa. Walipitia njia za hatari, wakasafiri umbali mrefu usiku na mchana kufuata nyota hiyo iliyowapeleka mahali wasiokujua. Lakini hawakukata tamaa. Walisema, tumeona nyota yake, tukaamua kwenda kumwabudu. Hatari, uchovu na urefu wa njia havikuwafanya wakate tamaa. Wakajikuta wanafika kwa mfalme Herode na kumuuliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Baada ya Herode kuwauliza washauri wake, aliwaambia waende Bethlehemu wakaulize mambo ya mtoto, halafu wamletee habari. Wakaenda wakamkuta Yusufu, Mariamu na mtoto Yesu amelala horini. Wakamsujudia na kumtolea zawadi zao ambazo zilikuwa dhahabu, ubani na manemane. Kisha wakaonywa na malaika wasirudi kwa Herode. Hao walikuwa wataalamu wa nyota na Mungu aliwaashiria kwa njia ya nyota ya ajabu. Kwa vile hao walikuwa si Wayahudi, sherehe ya leo Hutufundisha kwamba mwana wa Mungu alizaliwa kwa ajili ya watu wote, wale walio Wayahudi kadhalika na wale wasio Wayahudi. Wataalamu hao walimfahamu Mungu ambaye kama asemavyo Paulo mtume kwamba aweza kujulikana kwa viumbe vyake kama vile jua, mwezi, sayari na nyota. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20. Lakini ujuzi wao haukutosha, na Wayahudi wenye maandiko matakatifu walimfahamu vizuri zaidi. Hivyo wataalamu wa nyota tunaowakumbuka leo walipofika Yerusalemu na kutoiona tena ile nyota, walihitaji msaada wa Wayahudi. Nao waliweza kuwasaidia kwa sababu maandiko matakatifu husema wazi, Masia atazaliwa Bethlehem. Basi wataalamu hao watatu waliweza kuendelea na safari yao kwenda Bethlehem baada ya kusaidiwa na Wayahudi. Ajabu ni kwamba Wayahudi wenyewe licha ya ujuzi wao, alipozaliwa Masia hawakwenda Bethlehemu kumwabudu. Walikuwa wametayarishwa na manabii muda wa karne nyingi kumpokea Masia, lakini alipokuja walibaki baridi tu. Kujua tu habari ya Masia hakutoshi. Wayahudi walikuwa na ujuzi, lakini hawakutumia kimaisha. Wataalamu wa nyota, yaani Baltazari, Gaspari na Melkiori, walikuwa na ujuzi kiasi kidogo tu. Hata hivyo, wakaitikia nyota aliyowaonyesha Mungu. Wakajitahidi kuongeza ujuzi wao kutoka kwa Wayahudi, na hivyo wakafaulu kufika Bethlehemu na kumwabudu Bwana Yesu. Enyi watakatifu Melkiori, Gaspari na Baltazari, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.